Mi niko peke yangu na hangaika hangaika sana hapa, kuna matatizo yangu. Ukija kufika nani kwenye mwezi kuna natoka huku ndio najiona, au sijaangalia kwa siku hiyo, naangalia mwezi na matatizo kakata.
Tunatekeleza mambo ambayo tumeagizwa na chama, mambo ambayo tumeagizwa na serikali, ambapo unapokuwa kiongozi lazima uwaone watu unaoongoza. Sasa hapa tulipo ni sehemu ya mahali ambapo tunaongoza, na ukizingatia sasa hivi tuna mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tuna Kwaresima ambazo zote zimeanza siku ya leo. Katika kipindi hichi huwa mambo mengi yanafanyika ikiwemo matendo ya huruma. Matendo ya huruma ni pamoja na kutembelea wagonjwa, kutembelea wasiojiweza, kuwafariji watu mbalimbali ambao wanapatwa na changamoto mbalimbali. Lakini sisi kama ofisi ya mbunge tukishirikiana na Chama cha Mapinduzi ambacho kinatulea, tukasema basi na sisi tutende kwa sehemu yetu, tuje tuone ndugu zetu ambao tuko nao, tunaishi nao katika mazingira ya hali yoyote ile, ili kile kidogo ambacho tunacho basi tuweze kuwasaidia. Kwa mfano kama hii kulima, kila mtu ametoa mchango wake. Kwa mfano kama tungelipwa kwa maana ya kulima, ina maana huyu mama angetoa pesa zake akatupa, tukamsaidia kulima. Kwa hiyo kuna gharama imetumika kwa sisi kuacha shughuli zetu kuja kumsaidia. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kujitoa kwenu na kuunga mkono kumsaidia mwenzetu ili na yeye kidogo ainuke. Huwa tunasema kwamba tutakapoinuliwa sisi basi tusiache kuinua na wengine. Sawa eh? Tutakapoinuliwa tuinue na wengine. Kwa hiyo naomba tuwe na moyo huo, tujitahidi kufanya hivyo. Baada ya kusema hayo, ina hii t-shirt hapa nampa mama t-shirt ya Mheshimiwa mbunge na Mama Samia. T-shirt ya Mama Samia hapa. Huyu Mama Samia, alafu hapa Mheshimiwa mbunge, kwa nikukabidhi mama. Lakini nimeambiwa debe moja la mahindi linauzwa shilingi ngapi? 15,000. Sasa 15,000, lakini pia nimeambiwa mafuta yanauzwa shilingi ngapi? Lita 6,000, si ndio? Lita 5 ni shilingi ngapi? 30,000. Sasa hiyo nimenong'onezwa na diwani. Diwani kaniambia yeye mafuta lita 5 anafanyaje? Anatoa, anamkabidhi mama. Kwa hiyo tumpongeze diwani kwa kutoa lita 5 kwa ajili ya kumsaidia huyu mama, na mimi nitatoa fedha taslimu yenye thamani ya gunia moja la mahindi ambayo itakuwa shilingi ngapi? 90,000. Kwa hiyo tutampa mama hapa hilo gunia moja na tutamkabidhi hayo mafuta. Kwa hiyo gunia moja na mafuta inakuwa jumla shilingi ngapi? 120,000. Sasa ngoja tumkabidhi hapa ili tusije tukaondoka mwenyekiti aanze kudaiwa. CCM oye! CCM safi! Haya, ngoja tumhesabie hapa hapa. Hii ya diwani alinipa jana. Ya diwani hii alinipa jana. Haya, nakukabidhi mama. Hii ya mheshimiwa diwani huyo hapa. Huyo hapa. Ya, mafuta. Haya, hii debe la mahindi hii hapa. Igunia mahindi. 90,000 ya gunia la mahindi. Sasa kwa sababu lazima atanunua mboga, tamuongezea shilingi 50,000 ya kununua nini? Ya kununua mboga. Haya mama, 50,000 ya kununua nini? Nyanyi. Haya.
Mimi naitwa Maria Sebastiani, ni mwenyeji wa kijiji cha Makotea, kata ya Mungaa, tarafa ya Mungaa, wilaya ya Ikungi, mkoani Singida. Mimi hapa nilipo namwelezea huyu mama ambaye mbunge wetu ameamua kuja kumfanyia kazi, anaitwa Rosa, ambaye ni mkazi wa kijiji cha Makotea, kitongoji cha Miganga. Mama huyu ana matatizo ya ugonjwa wa kifafa kwa muda mrefu. Alikuwa ameolewa, mume wake sasa amemwacha kutokana na ugonjwa alionao, akaamua kumwacha na kwenda kujitafutia maisha sehemu nyingine. Yeye alibaki nyumbani kwake na watoto wake. Watoto wake kwa sasa hivi wameshakuwa wakubwa, wengine wameolewa na wengine wameenda kujitafutia maisha, lakini huwa wanarudi pia kumsalimia. Mama huyu ana matatizo kwa muda mrefu sana na ameshaungua moto mwili wake mzima, mkono mwingine umekatika na mwingine pia mkono vidole vimejikunja kunja, na mpaka sasa hivi ameungua tena moto mkono ambaye alikuwa anautegemea. Yeye hujishughulisha na kufanya kazi ya kilimo pamoja na matatizo alionayo, lakini kipato chake huwa kidogo kwa sababu anashindwa namna ya kukidhi kilimo chake vizuri kwa sababu ya matatizo. Kwa hiyo mama huyu kwa kweli ana shida kwa kweli ya kupata huduma anazozihitaji. Kwa hiyo mimi kwa kweli ninamshukuru sana mbunge wetu kwa kujitoa kwa moyo na kumsaidia huyu mama.
Kwa jina naitwa Joseph Yohana Tuyu, mwenyekiti wa tawi la Makotea. Huyu mama kweli alikuwa na tatizo la kuumwa na ugonjwa wa kifafa. Sasa ndio ile tatizo limempelekea mpaka akawa amepata tatizo la kuungua moto, mikono yote ikawa akawa mlemavu. Ndio tatizo hilo ambao tunalifahamu ile historia yake. Kwa hiyo
Anasema ana watoto, ana mume.
mume alikuwa nayo, lakini sasa sijui alipotea miaka mingi ninavyopata hiyo historia. Mimi simfahamu, lakini ila nasikiaga alikuwaga na mume. Na watoto anayo mtoto mmoja wa kike ameolewa sehemu moja kijiji jirani huku cha Mgori.
Watoto.
Kwa jina naitwa Zaituni Musa Nyonyi, ni mkazi wa hapa kijiji cha Makotea, nimetoka kwenye kata ya Siuyu, jimbo la Ikungi Mashariki. Kwa jinsi ninavyomfahamu huyu mama, kwa sababu ni mkazi wa hapa, kweli huyu mama ni ana shida, ana ulemavu. Kwanza ni yani anakuwa na ile hali ya kuanguka kama kifafa. Kwa hiyo imempelekea mpaka hadi kupata madhara ya mkono, na aliangukia sehemu ya jiko, kwa hiyo akaungua mkono, na kwa sasa hivi kwa kweli katika shughuli hizi za kilimo hawezi, na mpaka sasa hivi yuko pale ndani. Hali hiyo ilimtokea karibuni, kwa hiyo amejitonesha sehemu ya mkono wake. Kwa kweli mazingira anayoishi ni magumu, ni magumu mno, kiasi kwamba sasa hivi tuseme kwamba mpaka mbunge ameona kwamba ili aweze kumletea msaada huu wa kumsaidia kilimo ili aweze kunufaika kama watu wengine au ajumuike kama wananchi walivyokuwa, yani wanavyopata chakula. Hana chakula, ndio hii mwaka huu tumeona kwamba tatizo hili tumpelekee mjumbe ili nani, mbunge wetu Thomas Mgonto ili aweze kumsaidia kwa vyovyote vile. Kwa tunamshukuru sana Thomas Mgonto amefika na hali ndio ameiona na sehemu ya shamba ndio hajalima, lakini tumejumuika kwa pamoja kulima na mheshimiwa wetu Thomas Mgonto.